Asa kitu sichokijua mimi sijui niseme ni mwanaume wa tofauti sana.
Mm. Mm.
Mimi huwa naamini kwamba kila mtu ana nafasi yake, sio unanielewa?
Mm.
Na huwezi jua mtu ambaye unagombana naye sasa hivi baadaye utamhitaji kwenye engo gani au atakuhitaji sehemu gani.
Mm. Mm.
Mimi nilivyoanza kuwa na uhusiano hivi na Tunda walikuwa wameblokiana na Whozu, yani watu ambao unajua kama kuna vita ilitokeaga nyuma kati baina yao, kama wameblokiana.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Sometimes hata Whozu, unajua Whozu anampenda sana mtoto wake, akimtaka mtoto wake anamcheki dada nini vitu kama hivyo, dada wa kazi yule analetewa mtoto.
Mm. Mm.
Mm.
Baadaye mimi nikawa namwambia Tunda, tena mimi nikawa chachu namwambiaje Tunda, kwa nini anampigia dada? Kwa nini asiwe anapitia kwako direct wewe mzazi mwenzake amuone mtoto wake?
Mm.
Sio unanielewa?
Mm.
Ndio.
Tunda, mimi siwezi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nikawa chachu wa kumshawishi, wewe achana hebu mwan broke bwana. Vitu vingine mbona easy tu.
Mm.
Afu anaonekana ni mwana poa kabisa hata noma. Muda huo mimi Whozu nikikutana naye tunapeana yani hi fresh hana hata noma.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilimwambia ni mshikaji, ni mwana yuko peace, hana hata yani hana hata kinyongo. Mimi ndo nikawa namshawishi T. Bana wewe mwan broke bwana, wewe achana mabifu ya kijinga kama haya hapo. Wewe kama ikitokea lolote ile fresh tu. Sasa baada ya kuunblockiana wakawa wanapigiana simu, akimhitaji mtoto anampigia simu, anampa dada, anampeleka mtoto. Sio ushanielewa?
Mm.
Ndio.
Ikaendelea hivyo. Sasa baadaye Whozu alikuwa anataka kuachia ngoma, ile idea akaipata yeye.
Mm.
Sio ushanielewa? Lile Whozu, ile idea ilikuwa ni ya Whozu.
Mm.
Alivyoipata akamcheki T, sababu yeye hakuniambia mimi direct, akamwambia T, mimi nimepata idea, kuna moja nataka nifanye na wewe na Ndaro, Ndaro atakubali. Mimi alivyoniuliza nikasema, sasa kwa nini nikatae? In case kama imekaa kibiashara na kusaidia wewe kwenye muziki wako na mimi sipo kiugomvi na wewe, mimi nina mahusiano na mtu huyu hapa, mimi sina ugomvi na wewe.
Mm.
Mm.
Kama ni lengo ni kwenye biashara yako, it's okay tu uwe mwanangu. Kwa hiyo hata kutia ugumu wote tukakutana, tukawa tumefanya ile clip fresh kabisa.
Mm.
Kiroho safi.
Kiroho safi. Tena mimi ndo nikamkumbusha unakuja saa ngapi? Poa, njoo muda fulani.
Mm.
Tena hadi T akianza kuyumbisha hivi, mimi ndo nampigia Whozu, sikia wewe njoo, mimi nitaongea na T.
Eh. Utaongea na T. Maana T lazima kana pinda pinda kidogo.
Atashoot. Atashoot yeye.
Mm.